الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Inshallah tutakumbushana mojawapo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ina mkusanyiko wa baadhi ya maelekezo na mafundisho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ni moja kati ya hadithi sahihi. Hadithi inapokelewa na sahaba aitwaye Abu Malik al-Ash'ari, ambapo jina lake ni Ka'b ibn Asim radiyallahu anhu. Abu Malik anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul at-tahuru shatru al-iman walhamdulillahi tamla'u al-mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani ma baina as-samai wal ard was-salatu nurun was-sadaqatu burhanun was-sabru diya'un wal-Qur'an hujjatun laka au alayka kullu nasi yakhlu fabai'u nafsahu famu'tiqahu au mubiqahu. Hadithi imeishia hapa. Ni hadithi ambayo kweli imekusanya mafundisho mengi, na lau kama tutasema tuanze kuisherehesha hadithi hii, basi itachukua muda mrefu, lakini tutapapasa papasa tu angalau tufaidike kwa machache yanayopatikana katika hadithi hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, at-tahuru shatru iman, usafi ni nusu ya imani. Zingatia hapa, usafi ni nusu ya imani. Yaani kwa maana nyingine tunaweza tukasema usafi ni nusu ya dini, nusu nzima ya dini ni usafi. Kwa hiyo unaambiwa swala ni katika imani, kufunga ni katika imani, yaani ni sehemu katika imani, lakini usafi nusu nzima. Wanazuoni walibainisha ni kwa nini usafi umechukua nusu ya dini. Kwanza inatakiwa Muislamu afahamu, unajua lugha ya Kiswahili ina matatizo, yaani tunaweza kusema ni lugha maskini isiyokuwa na misamiati mingi, wakati lugha ya Kiarabu ni lugha kuwa yani tajiri pana. Sasa ona hapa, unapoambiwa tafsiri neno hili kwa Kiswahili atwahara, atwahara, utasema usafi. Ukiambiwa tafsiri neno an-nadhafa utasema usafi, an-nadhafa usafi, atwahara usafi, yaani imeishia hapo. Wakati lugha hii unaposema nadhafa ni usafi wa aina fulani na atwahara ni usafi wa aina fulani, lakini kwa Kiswahili tunasema usafi.
Ndio maana kuna msemo unasema laisa kullu nadhif tahir walakin kullu tahir nadhif, sio kila kitu kisafi ni tahir, lakini kila tahir ni kisafi. Sio kila kitu tahir, sio kila kitu kisafi ni tahir, lakini kila tahir ni kisafi. Ili ukachukuliwa neno tahara ni usafi mkubwa. Nitakupatieni mfano, tumchukueni mbwa tukamwoshe, mwoshe vizuri na sabuni, tutasema huyu mbwa ni msafi, lakini sio tahir. Sio haimaanishi tuweza kuingia naye si msafi, tumemuosha. Tutasema si tahir, ni msafi lakini sio tahir. Sio kila kitu kisafi ni tahir. Mwanamke aliye katika siku zake, period yake, anaweza akaingia bafuni akaoga vizuri, akajitia manukato vizuri, tutasema ni msafi, lakini sio tahir. Haimaanishi kwa hivyo anaweza akaingia msikitini akaswali. Yeye atabaki kuwa ni msafi, ni nadhifa, walakin laisa bitahira, sio tahir. Wewe hapo ukaambiwa nenda wacha tukuoshee choo, tuoshe kiwe kisafi. Kwa hiyo unaweza ukala pale ile beseni la choo lile ukaoshewa na sabuni vizuri, uwekee ugali pale. Kwa nini huwezi ukala pale wakati ni kisafi, si kimeoshwa? Kwa hiyo sio kila kilichooshwa kisafi basi ni tahir. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu lazima tutenganishe hivi. Ndani ya Qur'ani hamna neno nadhafa, limetumika neno tahara, sababu tahara dhahira wa batina, usafi wa ndani na nje. Lakini nadhafa inaweza kuwa ni ya nje, usafi ni wa nje, lakini tahara inaingia mpaka ndani. Na ukiangalia katika Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda almutatahhirina, wale wanaopenda kuwa safi, yaani kujitahirisha, kuwa tahir. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirina, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanao hakika Allah anawapenda wanaopenda kuwa tahara, tahir. Katika aya nyingine, fihi rijalu yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbu almutahhirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wanaopenda utakaso, tahara. Kwa nini tahara imechukua nusu mbili? Yaani atahuru shatrul iman, kwa sababu hakuna ibada yoyote itakayokubalika na Mungu pasikuwepo na utangulizo wa tahara. Yaani kila ibada mbele yake kuna tahara, huifanyi kama hauko tahir. Sikwambia hauko msafi, hauko tahir. Hebu nitajieni, kila ibada lazima uwe msafi, tena sio usafi wa kuoga au usafi dhahira wa batina. Kwa mfano swala, wewe huwezi ukaswali ukiwa hauko tahir. Kila msikiti utaona na mabomba pale. Saumu, huwezi ukafunga ikiwa wewe hauko tahir. Mwanamke aliye Periodi yake hawezi akafunga, hayuko tahir, na akifunga saumu yake haikubaliwi. Kutoa sadaka, sadaka haikubaliwi ikiwa pesa zile, sadaka ile ilipatikana katika njia ambayo si halali, labda mtu amechukua mikopo ya riba au wizi, haikubaliwi kwa sababu chanzo chake sio halali, ni haramu, na haramu yote ni najisi, sio tahir. Kwa hiyo hakuna ibada yoyote utakayofanya ikakubaliwa kama haikutangulizwa mbele yake atahara. Inna Allaha tayyib wa la yaqbalu illa tayyib, inna Allaha jamil yuhibbu jamala. Kwa hiyo inna Allaha tayyib, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa vilivyo vizuri. Kwa hiyo hii ndio maana tahara ni nusu dini, nusu nzima ya Uislamu imeenda na tahara. Kwa hiyo Muislamu hafundishi usafi kwa sababu nusu yake ya dini ni usafi tu, na usafi huu unasema dhahira wa batina, uwe ni usafi unaonekana na kuna usafi usioonekana. Kwa hiyo Muislamu asiangalie tu usafi unaonekana, kuna usafi mwingine hauonekani. Kwa hiyo anatakiwa awe safi kwa usafi unaonekana na usafi usioonekana. Dhahira ni usafi ulio dhahiri, unaonekana fulani mara ni safi, ukimuona yuko smart kabisa. Alafu kuna batina, usafi wa ndani wa moyo huu unakusudia. Mtu anaweza akawa msafi wa mwili, lakini ni mchafu wa moyo, na Allah anaangalia sana moyo kuliko hata nje. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu hatazami sura zenu, wala ila ajsamikum, wala haangalii mwili, wala haangalii nguo. Yanzuru ila kulubikum, anaangalia nyoyo. Nyoyo zinaficha mambo mengi, undani wake unaweza ukawa sio udhahiri wake, umdhanie vile alivyo, kumbe sivyo. Ndio maana unaambiwa Muislamu usihurike na mtu aliyevaa kanzu anaswali sana, fuga ndevu, mashallah, asoma Qur'ani, ni shekhe. Usihurike na dhahira. Wallahu ya'lam ma tusirru qulubuhum, Mwenyezi Mungu anajua wanayaficha ndani ya nyoyo zao. Si Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yalbisuna linnasi nusuka dhal wa qulubuhum qulubu dhi'abi, wapo watu wamewavalia watu ngozi za kondoo, ukimwona ni kondoo, walakin qulubuhum qulubu dhi'abi, lakini nyoyo ni mbwa mwitu. Kwa hivyo huu udhahiri huu muonekano wa mtu usikughuri, ukaona fulani mashallah, huyu wa peponi, fulani mashallah. Je, moyo wake uko vipi? Mwachie Mungu. Kwa hivyo Allah ndiye anayejua yaliyo nyoyoni na ndiye anayeangalia nyoyo zaidi. Mtu anaweza kaja hapa akaswali, tukaona mashallah ameswali alfajiri, kumbe hajapata lolote. Allah hakumwandikia lolote, kwa sababu ameangalia moyo wao, huyu anaswali, kumbe anajionyesha tu, yuwaswali lakini moyo wake haupo. Mtume anatuambia Mwenyezi Mungu hakubali swala ya mtu ambaye moyo wake umeghafilika, yaani haupo, yupo kimwili, udhahiri unaonekana yupo katika swala, lakini moyo haupo, yupo katika dunia nyingine. Kwa hiyo utamwona mtu anaswali lakini ana mawazo mengine huko. Kwa hiyo usafi unahitajika Usafi kuanzia dhahira wa batina, usafi unaonekana na usioonekana uliojificha katika nyoyo. Muislamu asafishe moyo wake min alghilli walhasadi walbughdhi, asafishe moyo wake kutokamana na chuki, husda, hasira walmaasi na maasi, kwa sababu hivi ndivyo vinavyofanya moyo unachafuka. Sasa moyo unapokuwa hauko tahiri, yeye utaingiza brashi huko tusafisheje? Ni tauba, ni mtu kutubia kwa Allah, kujinasua kutoka katika dhambi. Tuliambiwa kwamba mwanadamu akifanya dhambi moja huwa kuna chimbuka kitone cheusi katika moyo, akifanya tena kitone chingine kinajitokeza, akifanya tena kialama chingine cheusi kinajitokeza katika moyo. Kadiri vile anavyofanya madhambi ndivyo kadiri vitone vyeusi vinavyozidi kujaa ule kujaza ule moyo. Nafasi inapokuwa imeisha sasa, moyo umejaa vitone vyeusi, hakuna mahala tena pa kuingia kitone cheusi, na yeye anaendelea kufanya dhambi. Fayadhiku qalbahu, hapa sasa ule moyo unashikwa na kutu, inakuja daraja ya kushikwa na kutu, sio kuongezeka kitone kingine, kwa sababu umejaa vitone vyeusi. Sasa ule moyo unapatwa na rana, kutu, kalla bal rana ala qulubihim. Kwa hiyo ule moyo unakuwa na rana, kutu, ambao Allah asema fawailun lilqasiyati qulubuhum, ole wao, ole wao ambao nyoyo zao zimekuwa na kutu, ole wao. Kwa hiyo kuna maradhi ya nyoyo za kawaida, alafu kuna haya maradhi ya kutu, utaushaje ule moyo. Hadithi ile ilikuwa sema, lakini anapotubia, akitubia kinafutika kile kitone, akitubu kinafutika, lakini kama hakutubu, basi ule moyo unapopatwa na kutu, mwanadamu yule anakuwa ni hatari, anaweza akafanya jambo wewe mwenyewe ukajiuliza, huyu ni mwanadamu au ni mnyama huyu? Au ana shida hata mnyama, kwa sababu moyo ule umepofoka, hauoni la haki wala la batili. Kwa hiyo usafi unaokusudiwa ni usafi wa ndani na nje. Zamani tuliambiwa huu usafi uko sampuli tano: taharatul qalbi, usafi wa moyo; taharatul jasadi, usafi wa mwili; taharatul libasi, usafi wa mavazi; wa taharatul makani, na usafi wa sehemu unayokaa; wa taharatul maakali wal mashrab, na usafi wa vyakula na vinywaji. Unaona, kwa hiyo usafi wa moyo, usafi wa mwili, usafi wa mavazi. Tunaposema Muislamu awe msafi wa mavazi, kuna mmoja atafahamu eti zile nguo usifue ziwe safi. Inaenda zaidi ya hapo, yaani yale mavazi pia yawe katika tamaduni ya Kiislamu. Unaweza ukavaa vazi safi, lakini liko nje na utaratibu wa dini. Umevaa kiskati kisafi, lakini umefua, lakini mwanamke yule amevaa kisuruali, tutasema nguo ile safi, lakini sio tahiri, kutokamana vazi lile limeenda kinyume na utaratibu wa dini. Na leo tunaona mavazi ya leo, utaona mwanamke wa Kiislamu amevaa nguo ndefu inastiri mwili mzima, lakini ina maana na yeye anahesabu amevaa mavazi, lakini katika dini inamhesabu mwanamke atembeaye uchi. Yeye ni sawasawa na mtu ambaye hana nguo atembea, amevaa nguo kweli ndefu, lakini inambana, inaonyesha viungo vya mwili. Basi hii ni nafsi Au labda akavaa vazi halibani, inakwaya gumbigubi, lakini linaonyesha ni jepesi kiasi ya kwamba linaonyesha nguo za ndani au linaonyesha mwili wa ndani. Pia vazi hilo ni au anavaa kweli halibani, halionyeshi, lakini ni fupi, baadhi ya viungo vyake viko nje. Amevaa nguo labda mikono mifupi, tunazungumzia vazi la mwanamke, mikono mifupi, kweli ni zito na lakini mikono mifupi, na mwenyewe amevalia na mtandio. Kwa hiyo hapa anajiona amejistiri. Mmoja alikuwa katika hoteli, mbona umevaa hivi na mikono ni aura? Nasema ndio sheria ya hotelini hapa, tumepewa hizi uniform mikono mifupi, kwa sababu mirefu itachovya supu, mikono mirefu tunaposafu kile chakula isije nguo isije ikaingia ndani ya masupu. Kwa hiyo tunaambiwa tuvae nguo ya mikono mifupi. Kwa hiyo utaona mawaidha kule wa kike wamevaa nguo za mikono mifupi, na mwenyewe amevaa na anaona kule kufunika nywele kuyatosha shauri yake. Kwa hiyo hapo hivi mavazi kama haya yako nje na utaratibu wa dini. Ndio nakwambia usafi wa mavazi, wewe usione tena kama nguo zake inaangaliwa ni vazi lipi. Yaani Uislamu hakuacha, kila sehemu amewekewa utaratibu. Ndio maana ikasema Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Hivyo Uislamu uko ndani wa utaratibu wa dini, kila jambo lake limeingiliwa na dini, fanya hivi, usifanye hivi. Atahuru shatrul iman, usafi ni nusu ya imani. Walhamdulillahi tamlau mizani, na kusema alhamdulillahi, hili neno hili Mtume asema na kusema alhamdulillah. Unaona neno fupi, lakini wewe zoesha ulimi wako kila mara uwe unasema alhamdulillah. Unajua faida yake? Faida yake tamlaul mizan, mizani yako siku ya Kiyama tamlau, itajaa. Unajua watu wapigania mizani kwe, utaona mtu mteja amekuja dukani na kuondoa macho, angalia hiyo mizani, je, iko sawa? Je, wapiga vizuri? Na siku ya Kiyama kuna mizani pia, wanadamu watawekewa mizani pale, kila mmoja anaangalia mizani, ratili ile, yale mema yako yanawekwa huku na yale maovu yanawekwa huku, yanapimwa. Kwa hiyo kuna kupima mema na maovu yanapimwa, yaangalie ni yapi mazito. Sasa unapotaka kupata jambo ambalo litakujazia mizani yako iwe nzito, yaani mema yako yawe mazito, ni kusema neno alhamdulillah. Tena mutlaqa. Mutlaqa bi maana kusema wakati wowote. Ukiambiwa sema wakati fulani, unaweza ukasema wakati wowote. Neno hili alhamdulillah limetajwa ndani ya Qur'ani mara 23, 23 mara. Neno alhamdulillah limetajwa ndani ya Qur'ani mara 23. Kila mara Allah sema wa qul alhamdulillah, ewe Muhammad sema alhamdulillah. Na mpaka kukateremshwa takriban sura tatu zilizoanzwa na neno alhamdulillah. Sura Al-Fatiha imeanza na alhamdulillah. Suratul An'am imeanza na alhamdulillah. Suratul Fatir imeanza na alhamdulillah. Kwa zimetajwa takriban mara 33, 23. Yaani Muislamu anahamasishwa aseme neno hili, na ndilo neno ambalo siku ya Kiyama baada ya mahakama kukamilika, Utasikika sauti ikisema alhamdulillah, yani mahakama imeisha kwa neno lile alhamdulillah. Na watu wa peponi Allah asema wa akhiru da'wahum alhamdulillah, maneno yao ya mwisho ya watu wa peponi watasema alhamdulillah. Yaani watu wa peponi watakapokuwa wameingia peponi, neno lao la mwisho kwa Mwenyezi Mungu ni kusema alhamdulillah. Nabii Nuhu aliambiwa wakati atakapokuwa anatoka katika safina anateremka aseme alhamdulillah. Yaani ukiangalia katika Qur'an manabii wengi alhamdulillah, hili neno hili mbona ni kidogo, faida yake kila unapotaja unajaza ile mizani yako siku ya Kiyama. Kila mmoja anatafuta cha kujaza mizani yake ile uzito, basi neno hili hapa, kila utembeapo sema alhamdulillah, alhamdulillah, kwa sababu sisi ni wachache mno wa kurejesha shukrani kwa Mungu. Wewe mtu akikupatia kitu yatakiwa umwambie, tumwambie shukrani, asante, nashukuru. Unamwambia neno hili. Haya, Mungu amekupatia vitu vingi, amekupatia hewa unapumulia, una afya yako, unatembea vizuri, unaona, unasikia, unapumua. Mbona usiseme alhamdulillah? Ndiyo shukrani hiyo kwa Mungu. Kwa hiyo sisi kila siku tuna neema, kila uamkapo sema alhamdulillah. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha yuhibbu abdan an yakula akla, anapokula chakula chake fayahmadu Allah, akasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anapenda mja yule anapokula chakula chake akasema alhamdulillah, au yashraba shurba, au anapokunywa kinywaji chake aseme alhamdulillah. Inajaza mizani yake. Hadithi inaendelea, wa subhanallahi walhamdulillahi tamlaani ma baina samai wal ardh. Na kule kusema maneno haya mawili, hebu angalia maneno mawili, subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah, haya maneno mawili Mtume asema tamlaani ma baina samai wal ardh, thawabu zake, ukubwa wa thawabu zake au wingi wa thawabu wa maneno haya mawili yanajaza upeo wa mbingu na ardhi, yanajaza thawabu zake ni nyingi kiasi ya kwamba ikisema ijazwe itafika mpaka mbinguni. Maneno mawili, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Alhamdulillah tushataja thawabu zake, na tena imeelezwa huku pia inajaza. Sasa ni maneno machache, lakini Muislamu anakuwa mvivu, yuko tayari asimame pale feri, anasubiri feri, mdomo amefunga au ametoa simu angalia angalia, sema maneno haya ukisubiri feri. Atembea kimya kimya au atembea kimya tazama tazama vitu, tembea ukileta hii subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, tembea, sio ufunge mdomo wako safari ndefu hii. Na pia inapunguza ile mwendo, sehemu kama ni bado unaona ni karibu, kwa kule kuleta hizi tasbihati. Kwa hiyo ni mapendekezo na si lazima, lakini ni faida kwako. Unajua hizi simu zimechukua nafasi sana, yaani leo simu ndio rafiki wa ukweli. Yaani unapomwona mtu yuko peke yake, unaona anatoa simu, ndio rafiki wa ukweli. Lakini tujalie rafiki wa ukweli ni hizi tasbihati. Ukataze, si makosa kutoa simu kwa, lakini pia hebu fanya maandalizi yako ya akhera pia. Chukua.
Nafasi siku zitawale umri wako, leta zile tasbihati, badala ya kutoa simu wewe leta subhanallah, alhamdulillah. Uko ndani ya feri, lakini kuangalia angalia kuchekesha huko watu wachekeshana, usipoteze muda. Hatukuja duniani kupoteza muda, maisha ni mafupi haya. Kila mmoja aishikie kujitengenezea akhera yake kwa kuleta hizi subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, inajaza thawabu zake, umri wake unajaza mbingu na ardhi. Hili neno subhanallah limetajwa ndani ya Qur'ani takriban mara 9. Wa subhanallah, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna. Semeni subhanallahi hina tumsuna, wakati mnapofikiwa na macheo ya jua jioni, wa hina tusbihuna, na wakati mnapopamaukiwa semeni subhanallah. Allah ametoa maagizo hayo katika Qur'ani, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna, sabbih isma rabbika al-a'la. Kwa hiyo neno subhanallah limetajwa katika Qur'ani kwa maelekezo, semeni hivyo, fasabbih bihamdi rabbika hina taqum, semeni subhanallah. Mtume naye kabla hajafa akaambiwa idha jaa nasrullahi wal fath, kule mwisho fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, fasabbih, sema subhanallah. Ukisikia fasabbih bimaana sema subhanallah. Ndio maana kuna sura nyingi zinaanza na sabaha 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 lillahi sabaha, zimejaa sijui ni ngapi, ziko nyingi sura zinaanza na sabaha, kama vile Alhamdu ziko tatu, sabaha ziko nyingi. Na mimi nikisema tuanze kuzungumzia hapa faida ya subhanallahi, basi itachukua muda, lakini tutosheke hapo ya kwamba kule kusema alhamdulillahi wa subhanallahi thawabu zake zinajaza mbingu na ardhi. Mtume asema wasalatu nuru, na swala ni nuru. Hii swala hii unayoiswali ni nuru. Wajua siku ya Kiyama ni giza, dhulumati, ni giza, hakuna jua. Kuna sehemu wewe utahitajika upite pana giza. Katika ile Isra imeelezwa kwamba ile barabara nyembamba iliyo chini, iliyo juu ya moto wa Jahannam, ambapo inahitajika wanadamu wapite pale, pana giza pale, giza. Haya, utaitoa wapi tochi au taa ya kuonea njia ya kupita? Ni hii swala. Hii swala unayoiswali ndio mwangaza wako siku ya Kiyama hapa. Sasa itategemea kama wewe ulikuwa unaswali leo, adhuhuri unaswali, alfajiri mswali, kwa taa yako itakuwa hivyo, inawaka inazima, inawaka inazima. Kullama adaa lahum mashau fihi wa idha adlama alaihim qamu, kila inapokuwa inawaka wanatembea, ikizima wanasimama, wanasubiri tena kile kipindi ambacho waliswali tena nuru hivyo hivyo wanapewa hivyo hivyo. Kwa hiyo yule ambaye aliswali vizuri vyote, nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, nuru itakuwa imezagaa mbele na nyuma. Sasa wale ambao nuru yao inawaka ikizima, wanawaambia wale wengine, undhuruna naktabis min nurikum, jamani, tusubirini tupate nuru zenu, zetu zimezima. Ndio hao wanafiki aswali asubuhi, asiswali adhuhuri, akiona watu aswali, akipita karibia aswali, wakati mwingine basi nuru yako itakuwa hivyo. Na yule mtu anayeswali huwa ana nuru. Hii nuru wewe mtu wa kawaida huioni. Mtu anayeswali huwa ana nuru imemzunguka, yaani ana kama nguvu fulani ambazo mwanadamu wa kawaida hazioni.
Katika Qur'ani Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha yaj'al lakum nuran tamshuna bihi, enyi mlioamini, ikiwa mtamcha Mungu, yaj'al lakum nura, atawapatia mwangaza, nuru, mtakuwa mnatembea nayo. Mtu anapotembea kuna nuru huwa imemzunguka, kitu kama pawa hivi, nguvu fulani. Kwa hiyo kukaribiwa na mashetani inakuwa ni ngumu, sababu mashetani ni giza. Nuru hii inaonekana na majini, mashetani wanaiona ile nuru, wanamuona yule mtu nuru. Kwa hiyo kukaribia na kuingilia inakuwa ni ngumu mpaka wapasue ile nuru. Kwa hiyo kwa mfano, shetani mmoja alikuwa asema, sisi hatuwezi tukamwingia mtu anayefanya ibada sana, yaani huwa ana nuru, kila tunapomkaribia inakuwa ni vigumu. Sasa inapokuwa lazima tunataka kuingie, huwa tunatafuta njia za kumfanya awe mvivu katika ibada. Sasa anapoacha ibada, basi ile nuru inaanza kufifia, inaanza kuisha. Basi nuru ibada zinapopungua, ile nuru nayo inafifia. Hapo tunaposikia fulani ameingiliwa na jini, fulani amepagaishwa, fulani hivi, ile nuru huwa imeisha. Kwa kufanya uvivu katika mambo ya sunna, kusoma Qur'ani, zile nuru inapungua. Kwa hiyo ukitaka kujizatiti katika nuru, kuwa mwingi wa ibada. Mtu anaweza kusema fulani anasema mbona kuna watu waswali lakini wana mashetani wapandisha. Haya yaliingia zamani huo tayari yangu, kwa hiyo yamefika huo. Sisi tunasema mtu ambaye bado na anafanya ibada basi akaribiwi. Wasalatu nuru wasadaqatu burhanu, na sadaka hii ni burhan. Neno burhan ni hujja, lakini inakusudiwa hapa ni dalili ya imani. Yaani sadaka ni kitambulisho cha imani ya mtu. Yaani ukimwona mtu anatoa sadaka, kuwa na imani kwamba mtu yule ana imani. Asadaqatu burhanu imani, yaani sadaka ndiyo dalili ya kwamba mtu ana imani. Ndio maana Waswahili kutoa bana ni moyo. Wapo watu wanafanya ibada nyingi, lakini inapofikia wakati wa kutoa anakuwa baridi. Mpime, ukitaka kupima mtu imani yake, mpime kwa kutoa. Ndio maana asadaqatu burhanu, sadaka ni dalili ya imani. Mtu anatoa pesa zake, anatoa kitu chake, anatoa sadaka, mtu huyu mshuhudie mtu ana imani. Ndio kusudio la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena sadaka ile inayotolewa ni kwamba anaipenda, sio eti ana haja nayo. Unajua mtu anatoa kitu, sina haja nacho hichi, ndio anatoa. Kuna shilingi 20 zilikuwa zibakia hapa vidalagala hivi, lakini zile noti hatoi. Sasa wewe mwenyewe utajua ndio imani yako ilivyo hivyo. So na Mungu ndio akupewa kijana, kisha unahitaji kesho akupatie pepo. Uliambiwa silatu Allahi ghalia, bidhaa za Mungu ziko ghali, usione zinanunuliwa na daladala kumi kumi. Ala inna silata Allahi ghalia. Ni kweli tuliambiwa tutoe kilichozidi. Yasalunaka madha yunfiqun qul al-afwu, wanakuuliza ni kitu gani watoe, toe kilichozidi katika mahitaji. Yaani pia jiangalie, usio unaambiwa utoe yote, basi tutoe, wacha tutoe, kisha baadaye ukalala njaa. Kuwa na mwendo wa kati na kati.
Usifanye israfu katika kutoa, wala usifiche sana katika kutoa. Wakana baina dhalika qawama, waja wema ni wale ambao wanatoa kiasi cha kati na kati. Kwa hivyo sadaka yako ndio dalili ya imani yako, kile kiwango unachotoa ndio imani yako hiyo. Na siku ya Kiyama kila mmoja atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake, chini ya kivuli cha sadaka yake. Kwa hiyo kama sadaka yako kilikuwa kidogo, ndio upeo wa kivuli chako. Kama ilikuwa kubwa, basi kivuli chako kitakuwa kikubwa. Wasabru dhiya, na subra ni mwangaza. Kwa hiyo tuliambiwa kwa nini imetumika neno dhiya? Dhiya, kuna bongo na kuna nuru. Bongo ni mwangaza, bongo ni mwangaza, alafu kuna nuru. Nuru, mwangaza na nuru, vitu viwili tofauti. Katika swala limetumika neno nuru, alafu katika subra, subra ni mwangaza, sio nuru. Subra ni mwangaza, kwa sababu mwangaza ni aina fulani ya mionzi yenye joto lenye kuunguza. Unaona, ni aina fulani ya mionzi nyeupe yenye joto yenye kuchoma choma kiasi, au inachoma kuchoma, ndio inaitwa mwangaza. Huwezi ukasema hii taa inatoa dhia au mwangaza, inatoa nuru, nuru ile. Lakini ikiwa mwangaza ule utazidi kiasi ya kwamba unaleta joto na kuchoma, inaleta joto na kuchoma, tunasema mwangaza. Sorry, nuru ni mwangaza ambao hauchomi. Hii taa inatoa nuru, haitoi mwangaza, inatoa nuru, kwa kuwa mwangaza wake hauchomi. Mwezi unatoa nuru, hautoi mwangaza, kwa kuwa nuru ni mwangaza ambao hauchomi. Katika Qur'an Allah anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nura, Mwenyezi Mungu alijalia jua linatoa mwangaza, wal qamara nura, na mwezi unatoa nuru. Mwezi hautoi mwangaza. Shamsu dhiya'an wal qamara nura, jua linatoa mwangaza, mionzi ya joto inachoma choma, lakini ndani yake inakuwa na faida. Ni kweli jua linatoa mionzi ya moto, lakini ndani yake kweli inachoma, lakini ina faida yake. Ndiyo subra imefananishwa hivyo. Hii subra inachoma, inachoma, lakini ina faida zake nyingi. Ndio maana Mtume akasema asabru dhiya, subra si nuru, ni mwangaza, yaani unachoma choma, inaunguza, unakwambia kuwa na subra, inaumiza hiyo, lakini baadaye ina manufaa. Hili jua licha kwamba jua kali chini, lakini tukisema jiondoke hizo nguo zitakauka na nini? Leo kila anayeanika nguo anasubiria hilo jua. Aliyevuna nafaka zake anasubiria hilo jua. Kwa hiyo jua lina msemo wake na ina faida pia. Kwa hiyo subra iko hivyo, ni mwangaza. Kwa kumalizia hadithi inaisha, wal-Qur'anu hujjatun laka au alayka, na hii Qur'ani hii hujjatun laka, itakutetea siku ya Kiyama, au alaika, au itakushtaki. Ni moja kati ya mawili, ima itakutetea au itakushtaki. Kumbe hii Qur'ani itakuja watetea Waislamu, baadhi ya Waislamu, na itakuja washtaki. Lazima yaangukie moja katika hayo mawili. Wewe utakuwa ni mshtakiwa wa Qur'ani au mtetewa wa Qur'ani. Kila Muislamu ima atakuwa ni mshtakiwa au mtetewa. Qur'ani ile itakushtaki au imtetee.
Ya Rabbi, unaposikia inakutetea ni kwamba ulikuwa unaenda motoni, sasa inakutetea usiende motoni. Qur'ani haiwatetei wanaokwenda peponi, inawatetea waliokuwa wamehukumiwa. Unaposikia utetezi ni mtu amehukumiwa kwenda motoni, sasa unatetewa usiende motoni. Sasa Qur'ani ima itakutetea au itakuponza, ikushtaki. Sasa jiangalie wewe utakuwa katika kundi lipi, kwa sababu makundi mawili, ima ya kutetewa au kundi la kushtakiwa. Itakushtaki. Wenzoni wakabainisha Qur'ani inamshtaki mtu gani? Muislamu yupi anashtakiwa na Qur'ani? Na ole wa mwanadamu ambaye anashtakiwa na maneno ya Mungu. Yaani Qur'ani, unajua mtu anasema au Uislamu nao au Uislamu pia wanasema vitu hata pengine eti Qur'ani inashtaki. Qur'ani, unaona shetani anakuletea hayo mawazo. Eti Qur'ani sasa, Qur'ani kwa ina mdomo inashtakiwa. Unaona, hizo ndio fikra shetani kuingiza mtu za kutolewa hadithi kama hizi. Wajua Mwenyezi Mungu sio Mwenyezi Mungu aliyekujalia kuwa na mdomo. Sio lazima uwe na mdomo ndio uzungumze. Ni wangapi wana midomo? Ni wangapi wana midomo lakini hawazungumzi, si ndio? Wanaitwaje?
Mabubu.
Mabubu. Kwa hiyo lazima uwe na mdomo ndio uzungumze? Sio lazima uwe na mdomo ndio uzungumze. Sasa hii redio zima hiyo redio inazungumza, zima hiyo redio atuoneshe huo mdomo wa redio, tuoneshe. Kwa hiyo redio ina mdomo. Kwa hiyo vitu vya hivi si vitu vya maajabu. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema jambo anasema kwa uhakika, sio lazima uwe na macho ndio uone. Inaposema Qur'ani itakushtaki. Katika hadithi nyingine, ipo hadithi sahihi, Mtume anasema iqra'u surat al-Baqara wa Ali Imran, isomeni sana surat al-Baqara na Ali Imran, hizi sura mbili. Yati yawm al-qiyama, tatiyani yawm al-qiyama, sura mbili hizi zitakuja siku ya Kiyama, kaannahuma ghamamatan, zitakuja mfano wake ni kama mawingu mawili, mawingu mawili yanakuja kumtetea aliyekuwa anazisoma sura hizi. Zinaletewa, zinakuja kwa mfano wa mawingu. Wewe unaona mawingu, lakini ndio Qur'ani. Wewe unakwambia siku ya Kiyama kifo kitachinjwa, kifo kitauawa. Si kifo kinauawa, sasa kifo nacho kinachinjwa. Sasa mambo mengine yanaingia, eti kifo kinauawa, eti kifo hichi kitakuja chinjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kitaletwa kifo kwa sura ya kondoo mweupe, ataletwa kondoo mweupe. Kifo kitaletwa kwa sura ya kondoo mweupe, baina jannati wa nari, baina ya pepo na moto, hapo katikati. Malaika yule ameshikilia kisu na yule kondoo ameshikiliwa. Malaika atanadi, atawaita watu wa peponi, ya ahla janna, enyi watu wa peponi, tazameni huku, mnajua nini hii? Ah, si kondoo huyo. Wataambiwa hadha almautu alladhi kuntum tafiruna minhu, hichi ndicho kifo ambacho zamani kule duniani mlikuwa mnakitoroka, ndio hichi. Wa ya ahla nari, na enyi watu wa motoni, tazameni huku, mnajua hii ni kifo hichi, mlikuwa mkitoroka sana hichi hapa. Kisha kitachinjwa, kifo kitachinjwa kwa mfano wa kondoo. Kishachinjwa, watu wa peponi wanaambia khuludan, sasa milele hakuna kufa. Na nyinyi watu wa motoni khuludan, Milele hakuna kufa, ni kuadhibika tu, hakuna kufa. Watu wa peponi watashangilia kwa shangwe na nderemo, watafurahi sana. Watu wa motoni watalia, wayad'u thubura, la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Wataanza kulia kifo, oh, kifo, kifo, kifo njoo. Wataambiwa ud'u thuburan, iteni vifo vingi, hakuna kifo tena. Sasa mambo kama haya tumwachie Allah. Wewe unapoambiwa Qur'ani itakushtaki, wewe anza kutafuta mdomo wa Qur'ani, itakutetea. Kwa Qur'ani itamshtaki watu hawa kwa kumalizia, itamshtaki yule ambaye alikuwa haisomi hiyo Qur'ani, itamshtaki aliyeisoma kisha baadaye akaigura. Unaona, kuna mtu ameisoma lakini akaigura, yeye anaijua lakini sasa aliacha kusoma. Itamshtaki aliyekuwa anaisoma lakini hazingatii, akili haikuwasoma, asoma. Itamshtaki aliyeisoma na kuzingatia, lakini ikawa haifanyii kazi. Ameisoma kabisa, anasoma, anajua zile aya vizuri, tafsiri yake, lakini tatizo iko kinyume na hiyo Qur'an. Qur'an inasema hivi hivi, itamshtaki. Hawa ndio washtakiwa wa Qur'an. Kila aliye katika Qur'an, katika sura Al-Furqan, Allah asema waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Kwa hiyo ukiigura Qur'ani, ndugu yangu, itakushtaki. Hebu fanya uradi wako tu, angalau mimi baada ya swala, ima ni msikitini au nyumbani, nitasoma japo ukurasa. Hii siku yangu niitangulize kwa maneno ya Mungu, utaona ajabu. Yaani tanguliza maneno ya Mungu kabla ya maneno ya wanadamu. Siku ya asubuhi tunaanza kuswali, ni msikitini, nyumbani, toa masafu. Allah asema faqra'u ma tayassara, hujaambiwa usome yote. Faqra'u ma tayassara, soma kiasi unaweza, min al-Qur'an, katika Qur'an. Hujaambiwa usome sura nzima, kiasi ma tayassara, unachoweza. Wajua Allah alikwishaondosha excuse, yani vijisababu vya kutosoma Qur'an alikwishaondosha. Wajua tunasema niko busy, nenda kazini, hizo zote ziliondoshwa. Allah aliposema faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, anasema alima alima, Mwenyezi Mungu anajua. Wewe soma, Mwenyezi Mungu anajua ansa yakunu minkum marda, anajua kuna wengine ni wagonjwa, lakini soma. Wa akharuna yadribuna fil ard, na kuna wengine wanatoka kwenda kazini. Wa akharuna yuqatiluna fi sabili, wengine wanaenda kupigana. Faqra'u, someni. Unaona? Yaani mimi najua kuna wagonjwa, najua kuna wengine wanatafuta riziki, wengine faqra'u. Wewe unazingatia nini hapo? Yaani maana sababu zimeondoshwa. Mimi mgonjwa, sijui niko busy, naenda kazini, mpaka Mwenyezi Mungu faqra'u alima, Mwenyezi Mungu anajua ya kwamba kweli uko na majukumu mengi. Faqra'u, someni ma tayassara min al-Qur'an. Huwezi mtu asitoe sababu eti hana nafasi ya kusoma dakika mbili tatu. Siku hizi hata kuna simu, hizo simu weka mashafu, toa, anza kusoma japo kurasa mbili tatu, angalau ujiondoshee lawama siku ya Kiyama, usikuwepo katika wale watakaoshtakiwa. Wewe umekuja umefanya ibada mara wale au huyu anaenda wapi pepo, huyu alikuwa hivi, alikuwa inakushtaki. Inshallah, naona tuishie hapo.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.
السلام عليكم.
Salam.
سلام، الحمد لله.